Baadhi ya kaunti ambazo kwa sasa zinazidi kukabiliana na baa la njaa ni Laikipia, Tana River, Tharaka Nithi, Isiolo, Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Samburu na Marsabit, idadi ambayo kulingana na baraza la magavana huenda ikaongezeka.
I want to say that at the moment in the FCDC counties, the arid counties, there's a lot of challenges, and one of the major challenges that we have there is drought, where most of the counties have slipped into alarm stage, and we are likely to drip into emergency. I can say that this drought could be compared to the drought of 1984, for those who can remember, but due to interventions which have been done by partners and the counties and the national government, that's why you can see the effect is not as devastating as 1984.
Athari za ukame msimu huu zimeiacha jamii ya wafugaji ikikadiria hasara kwani wamepoteza mifugo kutokana na ukame.
In Isiolo, we have lost quite a number of animals, and I think even for other counties, I said for cattle we have lost around 5%, they have died. Sheep have sent 3%, goats I said 2%, and the camel, which is a little bit more resistant to the drought, we see it as a drought resistant animal, we have lost 0.5%.
Kufikia sasa Wakenya milioni 3.5 wanakabiliana na baa la njaa, na kulingana na mwenyekiti wa CEC Forum Daktari Lawrence Mongella, iwapo walioathirika na ukame hawatapata usaidizi huenda wakapoteza maisha yao kutokana na baa la njaa.
So going forward, a number of interventions have been proposed, and some of them we are doing, as I said. One of them is the cash transfer, that is a cash transfer to the affected families. Then we have a provision of water, that's water tracking is also being done. Supplementary animal feeding is also being done. It can be stepped up and it can be done even on subsidy.
Kwa mujibu wa Daktari Lawrence, kaunti ya Isiolo pekee wafugaji wamepoteza maelfu ya mifugo kutokana na kiangazi kinachoshuhudiwa katika kaunti hiyo.
Drought makes the animals move because the livestock owners have to look for pasture, to look for water, and that is a cross-border movement. We get livestock keepers moving from as far away as Wajir to Isiolo or Laikipia. This movement has a risk because as the animals move, they are also likely to carry certain diseases which are not normally in these areas they are moving into.
Jitihada za kutoa chakula cha msaada zinaendelea kushika kasi katika kaunti 25 zinazoathirika na ukame.
The number of households affected in Isiolo is 29,000, which is almost like half of the population. We have around 268,000 people, 268,000, and around 130,000 are in need of humanitarian assistance as of now. So something is being done, but it's not enough. So to alleviate the suffering and ensure that people don't die, stepping up of the interventions should be done.
Hapo jana serikali kuu na zile za kaunti zilizindua mipango ya jinsi Wakenya ambao wanaathirika watapokea chakula na maji safi ya kunywa. Vyakula vya msaada kama vile mahindi, maharagwe, mchele, unga na mafuta ya kupikia vimesafirishwa maeneo kadhaa nchini kukabiliana na makali ya ukame.